Kwamba sanda ya mwanamke ni tofauti na ushonaji wa sanda ya mwanamke na ushonaji wa sanda ya mwanaume ni tofauti, kwa sababu mwanamke katika stara kama tulivyoelezwa katika vitabu vya fiqh na taratibu katika sheria, maneno ya Mwenyezi Mungu na hadithi ya Mtume swalla salama, ni kwamba mwanamke yeye ana stara nyingi sana, hususan lazima hata katika ibada zetu na sehemu yote atakapokuwepo lazima afunike kichwa chake, na pia yeye huwa anawekewa kuna gauni lile linakuwepo, na pia kuna sketi tena kwa ajili ya stara. Na ukiangalia hata kitaratibu katika ile kijinsia, asilimia kubwa sana mwanamke utakuta katika stara ana nguo nyingi, ana nguo nyingi katika stara yake, lakini mwanaume yeye unaweza tukavaa suruali ukapiga na kanzu, basi juu kamalizia na kijikofia, utakuwa umemaliza suruali na shati. Lakini yeye ana anda, sijui ana nini vile tena, ana sketi, ana gauni, ana blouse, vyote vyote na hijabu tena kujiweka. Ndio maana unakuta sanda ya mwanaume ni tofauti na sanda ya mwanamke.
Aha, taban tumesikia hapo watazamaji, ametoa maelekezo sahihi kuhusiana na sanda, aina za sanda, kwa maana sanda mwanaume na sanda ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke yeye huwa ana mavazi mengi kuliko mwanaume. Nasema shekhe hapo, anaweza akavaa suruali na kofia akaingia kuswali, lakini mwanamke ana mavazi mengi. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ya hizi sanda kwa maana mwanaume na mwanamke. Na hii sanda tuliloshona hapa au unaiona hapa mbele ndio ya mwanaume. Ina mapande tu matatu peke yake, haina mambo mengi hii. Hii ina mapande matatu na zile kama unavyoziona shekhe au unavyozionyesha mapande matatu hayo, na zile kamba zetu sita tusisahau zile tuliziona nyuma kule. Kwa hiyo hizo huwa anafungiwa tu kama tulivyosema, moja kwenye mkeka na nyingine katikati ya hizi sanda.
Na hapo ndo inawekewa manukato.
Nayo ni manukato yanamwagiwa katika hii sanda, ili mradi inukie vizuri. Kwa hiyo swala la kunukia ni swala muhimu. Kwa hiyo sio mpaka aliye hai, hata aliye fariki pia atakiwa anukie.
Sio mpaka aliye hai.
Hawezi kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu akiwa hayupo katika unadhifu na kunukia.
Sema tuchukue mapambo yetu.
Inna Allaha jamilu yuhibbul jamala.
Jamani,
Mwenyezi Mungu yeye anapenda vitu vizuri. Kwa hiyo vitu vizuri katika vitu vyake ndo kama hivi. Haya ni marashi.
inapelekwa huko na huko.
Haya ni marashi ambayo ni mixture ya mix, kafuru mayiti,
Mwenyewe nachanganya ndani yake na dalia, kafuri, karafuu maiti, dalia na mafuta ya miski ya miski.
mafuta ya miski. Kwa hiyo ndo mixture iliyopatikana katika hii manukato yanayomwagiwa hapa katika hii sanda. Tayari anamwagia katika kila upande wa zile pande zetu tatu, kila moja lazima iguse hayo manukato. Hapo sasa tayari imekamilika, zote tatu zishakuwa zimepigwa manukato zote kwa pamoja, na hapo sasa tayari kwa marehemu kuwekwa na kuvishwa kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa
Mwalimu, tumekunjia huku na huku, huku na huku.
katika
Naomba kamba sasa.
kaburi au malazi yake ya kwanza katika maisha ya akhira na malazi yake ya mwisho katika maisha ya dunia.
Kamba ziko kamba ya kamba mwalimu, naomba kamba kwa kamba. Kwa moja.
Hivyo
Sio
hapo kamba kama hizo tulizoziona kule zinachomekwa kabisa, ili mradi akilazwa ipatikane rahisi kwa kufunga.
hii sio iongezwe, iongezwe kule.
Kamba hizo zimewekwa hapo.
Zile kamba ziko
Kamba hizi,
Pale ukikunja kwa fupi.
kamba ndo hizo.
zote kiasi ni hicho hicho. Lete
Na hizi ndo hatua za mwisho kabisa katika kuandaa vazi hili kwa ajili ya maiti. Kamba hizo zinaungwa hapo ili mradi ipate kufungiwa marehemu katika vazi hili.
vuta kuchoma.
Moja.
Tunatanabaisha Waislamu hususan vijana tuweze kujifunza na kujua jinsi gani ya kutengeza vazi hili.
Huku hapo uko tayari. Sasa tunakunja hivi wote pamoja. Mwalimu.
Tusaidiane.
Hapo inakunjwa pamoja na mikeka.
Unaona hivi? Mdogo mdogo. Unaona? Twende tembea tu pamoja. Tembea wote pamoja.
Zoezi linaloonekana hapa ni kukunja hiyo sanda pamoja na mkeka kwa ajili ya kumvesha marehemu. Hapo zoezi litakuwa limekamilika kwa namna hiyo. Hapo vazi litakuwa limekamilika.
Nani leta?
Tunakunja mara moja, mara moja.
Naam,
Kwenye kamba pia.
vazi limekamilika na limekunjiwa ndani ya mkeka. Tayari sasa kwa kuveshwa maiti kwa ajili ya kwenda kustiriwa katika makazi yake ya mwisho. Kwa hivyo ni jambo jema la kujifunza na kujua,
Yaani kushauri pale basi pembeni
Hivi achana navyo.
msitutelekeze.
Hiyo inatelekeza.
jambo jema la kujua kwa sisi Waislamu,
Basi achana navyo jambia wiki hapa.
isiwe tunaogopa, ni jambo la kujifunza, tujue jinsi gani sanda zatengezwa kwa mwanamke na mwanaume.
Na imeanza nyumba hii.
Naam Sheikh, kwa hiyo hapo imekamilika hiyo. Inshallah.
Hatujakuonyesha bado hapa.
Inshallah.
Inabidi sasa kesho.